Na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Arsenal inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza, Arsene Wenger amesema wachezaji wake Alexis Sanchez na Mesut Ozil hawataondoka klabuni hapo katika kipindi cha hivi karibuni kama ambavyo uvumi uliojitokeza hivi karibuni unavyoarifu. Licha ya kuwa mazungumzo kwa ajili ya kuongeza mikataba na klabu hiyo kufuatia ile ya awali kusalia na miezi 18 kutofikia mwafaka baada ya wachezaji hao kudaiwa kutokuwa tayari kurefusha uwepo wao baada ya klabu kutokubali kuongeza maslahi kutoka kwa yaliyopo sasa. Arsene Wenger amesema klabu iko tayari kufanya chochote ikiwemo kuongezea fedha ili kuwafanya wachezaji hao wabakie hapo, akisisitiza kuwa yeye na wawili hao wana makubaliano ya kufanya kazi pamoja hadi mwisho wa kandarasi yao. Katika siku za hivi karibuni, vinara wa ligi kuu nchini Uingereza Chelsea imedaiwa kumnyemelea Alexis Sanchez ili kumsajili baada ya uvumi kuwa ameshindwa kufikia mwafaka na Arsenal. Na ni timu 13 kati ya timu 48 zilizofuzu hatua ya 32 katika michuano ya ligi ya Europa. Hivyo timu zingine 11 zinatarajiwa kujulikana baada ya michezo 24 itakayopigwa leo katika miji mbalimbali ya barani Ulaya. Timu ambazo tayari zimekwisha fuzu kwa hatua ya 32 bora ni Ajax ya Uholanzi, Roma ya Italia, Schalke ya Ujerumani, Shakhtar Donetsk ya Ukraine, Sparta Prague ya Czech, Zenit ya Urusi, Anderlecht ya Uturuki, Apoel ya Cyprus, Bilbao ya Hispania, Genk ya Ugiriki, Krasnodar ya Urusi, Olympiacos ya Ugiriki, Saint Etienne ya Ufaransa. Hivyo timu 11 zitakazofanikiwa kufuzu leo zitafanya jumla ya timu 24 kufuzu kutoka hatua ya makundi ambayo awali yalikuwa ni timu 48. Ili kufanya timu 32 zitaungana na timu zilizokamata nafasi ya tatu kwenye hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa, hatua iliyofikia tamati jana. Draw ya mechi hizo za hatua ya 32 bora ya kombe la Europa linatarajiwa kufanyika Jumatatu Desemba 12 mjini Nyon nchini Uswizi. Nikiripoti michezo kimataifa, mimi ni Emmanuel Mwakapotela.